Msasa mwana.
Nini wele kabisa.
Wachininya kaya.
Ah, kawaida yake.
Mwana wito nyina unoko.
Wela.
Ata. Yozi, ana sikia Hamisi. Namusaka ole ona kwaya. Eh? Nishi mwana alia. Hapana bwana, kuna mke wako kuna nini? Eh? Inu sauti. Ni Mungu sawa au teso tayo zeno. Inembea. Nana rapi. Nana rapi. Iso chabini sanga yozi.
Eh.
Mseche wa Hamisa.
Amisa konditera wabo.
Amana wewe. Ayo ze. Iyo kita na bibo. Ayo tomo tomo na tuna salimiana.
Bado tamuna salimiana.
Eh eh. Ajitole babele ule nto.
Ishtenda.
Ite na bi ite na salamu. Ito salimia chote babele tule manga.
Kwa hiyo ni maneno no sombea na somo nataka nimsalimie.
Eh eh.
Naji Mungu atangu nimosaka oja.
Kwani ona.
Na wale eh.
Imona kwa yenu.
Mara kushite na.
Okay, funza e kwa yenu.
Oko obe biyo mwene.
Samea ina dada anu.
Kwani ano obina se kama onga tina la yozi, obina si yozi mwana senta.
Onge beni muno mta, onge beni. Onge bana kwa onge beni.
Eh eh. Anani o manyale ka to manga yuti masomo.
Eh.
Eh?
Bio masomo ko bakondi.
Ama nguwa. Ama nitoka tango jibia yoji.
O masomo ko bakondi.
Eh.
He, wa.
Sasa meo.
Olo.
Beni.
Olo.
Naita.
Kwani umuimone naye?
No, mwene nai.
Umuimone naye?
Mwene nai. Onge mwene nai.
Umuimone naye? Eh?
Eh, onge mwene nai.
Eh, wacha ya.
Kwanza
Wacha ya mule ane ma mule a.
Ile na dharau ino yana, lola ino yana.
Hapana wochene hii no.
Mule. Mule ane, mule ane kabisa, mule ane.
Hapana wochene hii no. Nawe kamya. Hapana mwana makala afela.
Lola obondi hapo nitingira masani mwashelela umetela tu narani kambana.
Waitaine nyaa.
Mutangongwa kwanza,
Beto ndokota kutango tochi.
Obe. Ino yana imanola maota.
Ah, lola ino.
Imanola
Ino
Mutango tulia
maota.
ine.
Lola maolocha kama
kwanza Josephina.
Ile sasa na dada oyo.
iliyoze. Mutango ora tawete eh.
Mule lena na ike honya.
Mutango ole.
Ino sasa na dada
Malaya wa
Ole eh.
oyo.
mtaa honya au ngoza nyaka wana maweni.
Sawa sasa ndio wake oshimo bya. Shimo se ana obe. Mala abeni mo ungo.
Ale
Mala abeni mo ungo bi. Oje shimie. Ole ilo lole. Ndio mzima da oilole.
Katango tulia kwanza. Muola nalo bakaloe.
Ile na madharau.
Ah, sawa, ala nazara. Nyota, tatizo nini mpaka mkaanza kupigana?
Yaani huyu sijui kama Josephina anadharau. Yaani mimi nilikuwa namuuliza, yeye anatujibu kwa dharau. Yaani sijui shida yake nini. Yaani alikuwa anatutukana. Sisi tunamuuliza kwa wema, kwa uzuri, ila yeye anatujibu kwa vibaya. So mimi ile tabia yake sijapenda.
Okay. Haya, nimekusikiliza. Josephine, chanzo ni nini mpaka mkafika hatua ya kupigana?
Sasa nilikuwa naenda nyumbani, nimewakuta like wananiongelea kwamba mimi situlii, natoka na kondi, sijui nini. Ati kama mimi natoka na kondi. Sasa nilivyopita mimi sikutaka kula kuwajibu.
Yoze, Yoze, mtoto wa kike.
Siongee na wewe, tulia mama.
Subiria nikwambie mtoto wa kike.
Tulia, bado sijamaliza huko.
Sio wewe tu sio Yoze katika hii mtaa, unasikia wewe? Hujaheshimia kabisa. Unasikia tulikuwa tunaongea mwingine Yoze mwingine.
Wewe ndio ujiheshimie, mambo ya kuongelea mtoto.
Unasikia wewe?
Wewe ni mtu mzima, una watoto.
Angalia sisi tulivyokuwa kule, unasikia? Labda nyota huyu alikusamea mimi hapa utaniona.
Acheni umbea watu wazima.
Sasa ndio tena upe.
Acheni.
Haya, acha nivae kwanza nguo langu, sweta langu. Yaani mnanifanya mpaka najisikia baridi nyewe wajinga au mmeleta ugonjwa huko. Haya niambieni, tatizo ni nini? Chanzo ni nini mpaka mnakaa mnashindwa hata kuelewana nyinyi watu wazima? Wamoja hapa wameshakuwa na watoto, wengine wanatarajia ndoa siku hizi, na huu pia kesho kesho kutwa ataondoka. Jamani, muwe watu ambao mnapendana, msio watu mnakaa vurugu vurugu afu mnapigana mabarabarani. Wanaume wenu watakuwa wanapita huko wanawaona, watawakataa bure.
Mtoto wa kike una bahati wewe.
Bahati ipi inayoendelea wewe?
Nakwambia hivi, yani wewe nikija kuumiza pale wewe.
Unajua bahati? Una jaribu. Kama una kama una bahati na wewe mfupi kama kijiko wewe, jiangalie.
Tulia chini, tulia kwanza dada.
Mtoto hakika mbana ajabu.
Mkae chini, mkae chini.
Funga kimya, wewe ndio una adabu.
Mimi nimewaiteni hapa kwa sababu ya kuja kusuluhisha suluhu ambao nyinyi mlikuwa mnakaa mnapigana. Nimesikia kwamba mlikuwa mnapigana barabarani, mabinti kama nyinyi, mabinti wazima. Wewe mmoja si umeshakuwa na mtoto wewe? Umeshazaa una mtoto mzima kabisa.
Kwani kuzaa ndo sababu?
Kuzaa sio sababu.
Kwani ni uongo kama anatembea na mimba mtu, hivi anatembea na mimba mtu.
Okay, sawa sawa.
Ni
Okay, tulia.
uko shoto.
Sikilizeni kwanza.
Akatana hiyo mambo ya
Mshaongea, mmeridhika.
Nataka tusikilizane, okay?
Ndio tunaelewa.
Okay, nimekuelewa.
Haya. Nataka mniambie nani tatizo ni nini mpaka mkaenda kupigana barabarani? Mnapigania mwanaume au mnapigania nini?
Siwezi kupigania mwanaume na wajinga kama hao. Kwanza wajielewe. Wambea wakubwa. Mtaa mzima.
Kibakiti, ulikuwa unajielewa, nilitafuta bwana wako.
Haya.
Okay.
Kupata wana wako.
Kwani ni mume wangu?
Okay, sawa, sikia. Sikia nikwambie. Kwani wewe unataka muongelea mwenzenu vibaya?
Just imagine, man.
Tatizo nini? Au nyinyi ndio mnampenda huyo kondi wenu? Sijui kondi, sijui kondindo.
Yawezekana. Yes.
Angalia. Kitu cha kweli kinasemewaga tu. Sio tu namdanganisha huyu. Ni kweli.
Okay, sawa. Nataka kuuliza swali.
Hao ni kweli.
Nataka subiri.
Ushawahi kumuona? Wewe ndio ukae kimya. Wewe ndio ukae kimya.
Tulieni kwanza.
Jiangalia sisi
Kaeni chini kwanza.
Angalia, angalia, usitazame mama, tafuta kwako, tafuta kwako.
Kaa chini, chini, kaa chini. Kaa chini, kaa chini.
Na bado mpaka mtajuta mwaka huu.
Sasa bado.
Kaeni chini.
Angalia.
Mtalamba lolo.
Sijamaliza. Sikilizeni kwanza mnavyoambiwa.
Hapo ndio ukae kimya.
Jamani, mimi sijamaliza, mbona mnaongea sana?
Kama anapoteza na mtu anasogongewa
Jiheshimu, man.
Haya, kaeni kimya sasa.
tu jamani.
Kaeni kimya. Nataka kuuliza swali. Wewe huyo kondi unamfahamu?
Ulize kwanza.
Tunamjua ni kundi wetu.
Ni kondi wenu?
Yes.
Ushawahi kuongea naye akakwambia kama anamchokoza au?
Hatujawahi kumlakuwa na mzee kama huyu, anadanganya.
Siwezi shagonja naye.
No. Tulia.
Siwezi shagonja naye. Hii jana niliwakutaga hivi kabisa live bila chenga.
Ushawahi kuwaona?
Wapi?
Wanaongea maneno ya nani ya mapenzi, si ndio?
Yeah. Yaani maneno ile yani he. Hatuwezi kuongelea hivi.
Sasa huyo kondi wenu ana mke au?
Ana mke na watoto watano dada yangu.
Mungu wangu.
Sio ati Mungu wako.
Wewe mama mzima kumbe
Eh?
Sawa.
huna akili.
Sio sina akili, hata nikwambie.
Okay. Nini?
Haya, umesikilizwa basi, tulia kwanza.
Afadhali hata mimi nimezaliwa kwetu, nikatafuta na
Tulia sasa.
Ndio maana unabomoka
mtoto bora hivyo, lakini
Tulia.
Isa umbea.
wewe hata kuolewa hujaolewa, hata kuzaa hujazaa.
Okay, sijazaa watoto watatu uko kwenu.
Okay, sawa, nimeelewa, nimeelewa, nimeelewa.
Sawa sawa. Katoto kadogo
Nachotaka mimi nataka kusuluhisha, sawa?
Wewe ndio ujiheshimu wewe. Wewe ndio ujiheshimu.
jiheshimu.
Okay, msikilize kwanza
Kama
Yaani
mnavyoambiwa.
jiheshimu kabisa.
anataka watu wazima.
Jamani,
Sasa na baba zake.
Mmeshasikilizwa, mnaongea sana.
mimi nishaambia sitaki vurugu.
Msikilize kwanza.
Sitaki fujo kwenye nyumba yangu, nitawafukuza. Nachotaka nataka kusuluhisha matatizo yenu madogo madogo ambayo mnayaleta watu wazima kama nyinyi. Ninachoomba mimi hapa, paneni mikono na muombane msamaha, yaishie hapa hapa. Wala sitaki kusikia siku nyingine ama sehemu nyingine kwamba wamepigana ama wamefanyana hivi. Sitaki, sawa? Wapatie mikono hapa.
Mimi siwezi kupeana mkono na watu ambao wananiongelea vibaya.
Amna,
No.
Amna, tumeshasuluhisha kila kitu, tumemaliza, sawa?
kuwa mtulivu. Yameshaisha haya.
Hawatawahi kusema tena hivi. Kusema hivyo, okay?
Okay.
Paneni mikono.
Tatizo lilianza kwa huyo hapa.
Mimi sitaki.
Ah, mimi sina haja
Kuwa mtu ushakuwa mtu mzima wewe.
Mimi sitaki
Unachoambiwa
Sio
msamaha, msamaha unafiki
tangu hicho hicho.
sababu, sio sababu.
sitaki.
No, sitaki.
Siwezi kubishiwa na mtoto mdogo kwangu.
Huo ni unafiki.
Licha sasa wewe ni mtu mzima unakataa kumsamea mtoto mdogo kwa nini?
Paneni mikono. Salimiane. Msalimiane.
Afu msogeleane.
Aya, simama. Nawe simama. Kumbatiane. Nawe pia.
Okay, simama. Mbona kwa mbishi?
Inuka dada, vipi? Mbona kama unaregea kama uko kwa mume wako hapa? Aya.
Okay, yameisha.
Najua mmeshasameana na yameisha. Kwa hiyo tunaweza tukaondoka, sawa?
Muwe kama vile ndugu.
Simameni pembeni.
Yaani umepotea we.
Uko poa?
Wewe acha tu.
Mimi nipo tu, labda wewe.
Niambie za siku mama.
Ah, jamani hapa mtaani kwetu ni vurugu tu, yaani kumewakawaka moto.
Niambie.
Si unawajua wale mabinti wale wanaimba sijui kama kwenye kwaya gani hapa, kuna yule Josephine, kuna Nyota na yule mwingine kama ndo Merei, sijui sielewi.
Uko na
Juzi walikuwa wanapigana barabarani. Sijui tatizo nini, mara wanaongelea kama kulikuwa na mvulana kama amefanyaje sasa.
Sorry.
Dadangu haoni vizuri siku hizi niko na miwani.
Aha. Ninunulie nitashukuru.
Okay. Utakuta shako nyumbani kwako.
Oh, wewe. Wewe si ndo nani hapa? Angela.
Ukiona mwingine ni fake dadangu, ndo mimi huyo hapa. Umemaliza kucheka?
Wewe sio yule dada ambaye ulikuja ukakuta tunapigana hapa sijui na yule binti sijui mfupi mfupi hivi.
Nilikuja kuamua nyewe wajinga kwa sababu hamuelewi kitu ambacho mnakifanya.
Unatuita sisi wajinga.
Nyewe ni wajinga mabinti, wewe kesho kutwa unaolewa. Alafu unakuja kupigana barabarani. Ndio unatarajia kuwa mke wa mtu.
Kwanza tuangalie.
Hey, dadangu. Hem ni zoom unione vizuri.
Wewe unamshauriaga wewe?
Pale akajifanya mwema, akajifanya yeye ndo anajua ushauri. Kumbe
We mnajuana nyi wawili au? Sababu sielewi.
Siwezi kujuana naye mimi.
Namfahamu. Kwani gisi walikuwa wanapigana, wewe ulikuwa unawaamua.
Mjinga kama huyo. Mimi nilikuwa nikipita zangu barabarani, walikuwa wakimteta yule dada. Dada watu mtulivu, mtoto wa watu mpole jamani, msikivu. Lakini wanakuja tu wanaweza kumteta dada wa watu ambao mambo ambayo hayafanyi, unakuja kumuongelea mambo mabaya.
watulivu.
Sasa dada watu wakawa wanapita barabarani akawasikia wanamuongea vibaya.
Sasa wewe kilikuwasha kitu gani mpaka ufike unaweza kumwongelea Fio wa Bato ambaye anatulia? Wewe mwenyewe unajua kama yule Fio anatulia, alafu unaanza kumwongelea vitu vibaya. Kilikuwasha kitu gani?
Kwanza wewe unajua mwanzo wa story hadi mwisho?
Unaweza kumwambia mwisho na mwanzo, it's not my business but
Havikuhusu kwa sababu wewe haujui kwenu vimeanzia.
okay, but
Sasa wewe unakuja kuingilia vitu ambavyo havikuhusu kivipi?
okay, ngoja ngoja ngoja. Unajua ule kama ni rafiki yangu, best wangu wapete na kidole, alafu like tena unakia kuongea na best wangu, like unakuwa unaongeongea
We
Alafu unapita tu, umetukuta
girl,
subiri besti,
tumesimama, hujui tunaongelea mada gani. Unafika na kunigonga. Kwani wewe huoni dada yangu? Wewe vipi wewe?
nimekwambia sioni.
atakuwa kipofu jamani.
Kama una shida ninunulie miwani.
Itakuwa amekuwa kipofu. Utaikuta nyumbani kwenu.
Nitashukuru. Kwa wewe unakuja kuingilia vitu ambavyo havikuhusu, haujui mwanzo na
Vinanihusu, vinanihusu,
Vinamuhusu, ni ndugu yake.
havimuhusu. Jamani, habari zenu?
vinanihusu,
Ukitaka na wewe ukitaka Jamani,
Hii umesikia eh? Ni saa mbovu hizi.
ndo wale wa Josephine.
Kwani kuna nini ndugu yangu? Kuna nini?
Nani waambie?
Mbona unaongelea mwenzio vibaya hivyo wewe mpuuzi?
Namwongelea vibaya. Nani kuhusu ya mambo bado vimeisha?
Josephine.